Ni Jumatatu nyingine kama ilivyo ada, tunakutana hapa ndani ya Sports Warm Up kujadili mada mbalimbali zinazohusu masuala ya kimichezo. Anayekualika siku ya leo ni mimi Jordan Mgoli, lakini sitakuwa peke yangu, nitakuwa naye Abdallah Asmani pamoja na Jackson Ndalo ambao wao watakuwa kwenye meza ya uchambuzi. Na mada yetu ya siku hii ya leo tunakuuliza, je, ili uweze kuwa kocha bora ni lazima uwe umecheza mpira ama haujacheza mpira? Hii mada tutakwenda kujadili wote, mimi pamoja na wewe ambaye unanitazama kupitia kideo cha SauTV, lakini wachambuzi wangu hapa pia watakwenda kueleza kinaga ubaga. Je, ili uweze kuwa kocha bora ni lazima uwe umecheza mpira? Habari za wakati huu kwanza, ndugu zanguni?
Si wazima
Safi kabisa.
Naamini mko salama kabisa.
Yeah, namshukuru Mungu.
ndio.
Kwanza tunakubaliana kwamba na tunaamini kwamba ili uweze kuwa kocha bora lazima uwe umecheza mpira. Jackson Ndalo.
Hapana, siwezi kukubaliana na hoja hiyo kwa sababu wapo makocha ambao hawakuwahi kucheza mpira lakini walifanya vizuri sana katika uga wa kimichezo hususani barani Ulaya na hata Afrika kiujumla, kwa sababu ukiwataja mtu kama Jose Mourinho, ukimtaja mtu kama Brendan Rodgers na wengine, unaona namna gani ambavyo hawakujulikana katika mpira walipokuwa wakicheza na wala hawakuwahi kuonekana katika uwanja wakicheza, lakini katika ukocha alifanya vyema sana. Namwongelea mtu kama Brendan Rodgers ambaye aliwahi kupita katika kikosi cha Liverpool, lakini pia katika kikosi cha Leicester City na alifanya makubwa zaidi. Ndio kocha ambaye aliwapatia kombe la FA Leicester City mwaka 2021, msimu wa mwaka 2020-21. Unaona namna gani ambavyo walifanya mambo makubwa sana. Jose Mourinho pia kila mtu anafahamu namna ambavyo aliingiza mfumo wa low block katika timu ambazo alikuwa akiingia. Moja ya kocha ambaye alikuwa akijulikana kwa mfumo wa ulinzi mkubwa sana, kuweka timu yake katika kujilinda ni Jose Mourinho. Kwa hiyo siwezi kuafiki kauli ya kwamba pasipo kucheza mpira huwezi kuwa kocha mzuri au kocha bora.
Kwako Abdallah Athmani, unakubaliana na Jackson Ndalo ama wewe pia una hoja yako nyingine? Unaamini kwamba ili uweze kuwa kocha bora lazima uwe umeucheza mpira?
Kwa mimi nitakuwa against kidogo na Jackson Ndalo kwa sababu mimi ni mtu ambaye naamini kupitia theory na practice, kwa maana ya kwamba makocha wengi ndio tunafahamu wanasoma, lakini kuna muda mechi zinahitaji approach tofauti tofauti. Kuna mechi inaweza ikahitaji approach ya kuamuliwa kwa njia ya uzoefu, umeona. Sasa ukiangalia makocha tofauti tofauti, ndio maana ukiangalia makocha wengi bara la Ulaya wengi wamefanya kusoma theory darasani na wakaenda kuapply uwanjani. Kwa hiyo wana experience. Kuna mechi anaona kabisa huyu mtu au huyu mchezaji yuko kwenye kiwango gani, lakini akiangalia kutokana na experience yake anajua afanye nini ili aamue mechi.
Sawa kabisa. Tuende sasa kwenye mada yetu ambayo tumekuandalia siku hii ya leo, mtazamaji ambaye unatufuatia kupitia SauTV. Nikianza kwako Jackson Ndalo sasa, ni kwa kiwango gani uzoefu wa kucheza sasa unaweza kumsaidia mtu katika kufundisha? Maana tunafahamu ukiwa umecheza, maana yake kuna baadhi ya vitu ambavyo ulikuwa unaelekezwa na kocha wako, ukija baada ya hapo ukistaafu kuja kuwa kocha unakuwa na zile baadhi ya zile idea zake.
Yes. Vipo vitu vingi sana ambavyo vinaleta motisha ukiwa kama mchezaji lakini ukaja kuwa kocha baadaye, kwa sababu kuna kitu kimojawapo ni kwamba namna gani ambavyo mazungumzo katika dressing room yanakuwa yanafanyika. Unajua ukishacheza kuna ile mentality unakuwa nayo kwamba dressing room tunaongea vipi au wachezaji wanapaswa kuambiwa maneno gani wanapokuwa dressing room. Lakini sio hicho tu, hata mentality inabadilika wakati ambapo mnakuwa katika bench, mechi inaendelea kama mchezaji, kama kocha unajua namna gani kitu gani kinatakiwa kifanyike. Na hasa hii inakuja kwa wale ambao makocha ukiongelea kwa mfano Pep Guardiola ni kocha ambaye alishawahi kuwa mchezaji pale katika klabu ya Barcelona akicheza katika nafasi ya kati kama kiungo mshambuliaji. Sasa kocha kama yule anajua namna gani anapaswa kumwambia mchezaji akiwa anafundisha, anamwambia unatakiwa kucheza hivi, unatakiwa kukaa position hii, kwa sababu ni kitu ambacho yeye pia alishawahi kukifanya, anajua, ana uzoefu katika muda kama huu, wewe unatakiwa uwe katika position gani, mabeki unatakiwa uweke katika position gani. Kwa hiyo ni moja ya vitu ambavyo vinatoa kama advantage kwa kocha ambaye tayari alishawahi kuwa mchezaji. Lakini sio hivyo tu, vipo vitu vingi sana ambavyo yeye kama kocha anakuwa tayari ameshavijua. Tukiongelea katika pressing lazima anakuwa anajua kwa sababu ni vitu ambavyo tayari amesha experience hapo nyuma.
Nikirejea kwako Athman, wapo makocha ambao hawakucheza mpira wa ushindani kabisa, lakini ni makocha ambao wana mafanikio makubwa. Miongoni mwao akiwepo Sir Alex Ferguson ambaye ni kocha mkubwa, alipata mafanikio makubwa, lakini hakucheza ule mpira wa ushindani. Jose Mourinho huyu ambaye tunamtaja hakucheza mpira wa ushindani vile, Hawa walifanikiwa vipi wao kuweza kuto kucheza mpira lakini wakajua kuwa manage wachezaji na kupata mafanikio makubwa kabisa ambayo makocha wengine ambao wamecheza mpira hawajayafikia?
Kwa upande wangu mimi hilo ni swali zuri sana. Ndio maana nimekwambia mara ya kwanza mimi ni mtu nayeamini approach za makocha ambao wamefanya kucheza mpira, I mean walifanya kama practice na pia walirudi darasani wakasoma wakaja wakawa makocha. Lakini ukimwangalia mtu kama Sir Alex Ferguson, mfano mzuri akiwa na kikosi cha Manchester United, amekipa mataji tofauti tofauti kupitia uzoefu wake wa darasani, nikiwa na maana ya kwamba kusoma haitoshi, ila pia kuna kitu tunakiita ni sport technique, umeona, kwa sababu kuna mbinu mbalimbali ambazo mtu anakuwa amejifunza, lakini anaziapply vipi. Kwa hiyo tunaangalia mazoezi, kuanzia mazoezini, kambini, the way yeye anavyoishi na wachezaji, huu muda wanatakiwa wafanye nini, huu muda timu yangu imeelemewa, natakiwa niwaambie nini, huu muda timu yangu imeshapata matokeo, wanayalinda vipi ya matokeo. Kwa hiyo utaangalia, yani haitoshi kuwa kwamba ulicheza, lakini una approach vipi wachezaji wako. Kama mmeshafungwa unatakiwa uambie nini. Kwa hiyo ukimwangalia mtu kama Sir Alex Ferguson, pia kuna mwalimu mwingine pia ni unamfahamu Guardiola, si ndio? Kuna muda anawa influence wachezaji wake, labda anamwambia mnaona mfano mzuri Messi yule nini. Kwa hiyo kuna ile spirit ambayo na maneno tofauti tofauti, namna ya kuwajenga wachezaji kuanzia kisaikolojia na physical. Kwa hiyo sometime kwa misingi kama hii hapo inawasaidia wachezaji kufikia maeneo ambayo timu imejiwekea kwamba sisi tunatakiwa tufikie kiwango gani au tuchukue kombe gani au mechi tunatakiwa tuiataki vipi.
Na tukisalia hapo hapo kwako Abda, unafikiri kocha ambaye amecheza mpira na kocha ambaye hajacheza mpira kwenye namna ya kusoma na kutafsiri mchezo wanaweza kulingana na tofauti zao? Kama wanaweza kuwa tofauti, zinaweza kuwa wapi tofauti zao kwenye kusoma mchezo, yule ambaye amecheza na yule ambaye hajawahi kucheza mpira wa ushindani?
Hilo swali limekaa kimtego, lakini kwa mimi naweza nikasema inategemea.
Ndio nafasi utegue sasa huo mtego.
Huu mtego na utegua vipi? Ni kwamba approach ya kocha mwenyewe imekaa vipi. Na ukiangalia kuna timu mfano wa hizo timu ni kama Barcelona, PSG na kadhalika na timu zingine nyingi tu Ulaya au sisi Tanzania hapo. Ukiangalia mfano mzuri, nikupe mfano wa Tanzania. Yule Florence Ibenge, kocha wa Azam FC, hajafanyeje? Hajacheza mpira. Lakini approach yake ukiangalia na makocha waliocheza mpira huko nyuma kwa soka letu la hapa Tanzania bara, unaona kabisa kuna namna huyu kocha, na ni kocha ambaye naweza nikasema kwa Afrika tu.
Ni mshindani.
Yaani ukiwataja wale nani ma legend watatu makocha bora Afrika kwenye ule ushindani, hauwezi ukamwacha Florence Ibenge. Kwa nini? Kwa sababu mtu anajua misingi ya mpira inatakiwa iendeshwe vipi. Hata ukiangalia timu ya Al Hilal aliyotoka ilikuwa ni timu ambayo inaonekana ni ya kawaida, uwekezaji mdogo, lakini ilikuwa ni timu ambayo inachachafya timu vilabu vikubwa vyote Afrika.
Nikirejea kwako Ndalo, kwako wewe una mtazamo gani? Unaona kocha ambaye amecheza mpira na kocha ambaye hajacheza mpira kwenye namna ya kusoma na kutafsiri mchezo wanaweza kuwa tofauti ama wanaweza kulingana, ama kunaweza kusiwe na shida yoyote baina yao, ama kuna mmoja anaweza kawa ananufaika?
Yes, kunufaika kupo, lakini ni kwa asilimia chache sana kwenye tofauti. Maana yake ni kwamba utofauti utakuwa ni mdogo sana, kwamba itategemea na tekniki za kocha mwenyewe, kwa sababu ukiangalia, nikikupa takwimu za makocha hao wawili barani Afrika lakini na Ulaya kiujumla, ukimwongea Pitso Mosimane, ukimwongelea Lucise, lakini ukimwongelea Xabi Alonso, ukimwongelea na Pep Guardiola, ni makocha ambao wengine wamepitia katika kucheza mpira, lakini wengine hawajapitia, na wengine wali kabla ya kuwa makocha walicheza. Unaangalia namna gani ambavyo technicality ukiangalia wakiwa ndani ya uwanja, huoni kama kuna tofauti wa kwamba huyu kocha ni kwa sababu alishawahi kucheza mpira au kwa sababu tu alisomea, lakini ndicho kwenye msingi unaokuja na kuambia kwamba utofauti utakuwa ni mdogo sana, kwamba the way ambavyo ile experience aliyowahi kuipata yeye, nini ambacho anakizalisha kwa wachezaji au nini ambacho anakiambukiza kwa wachezaji ambao anawafundisha, ndicho ambacho tofauti utakao kuja. Lakini kwenye tekniki kitarudi kile kile, kwa sababu kocha kama kocha, siamini kama kocha yoyote let's say anayefundisha Ulaya ni kwamba alitoka tu kuwa mchezaji akaenda kuwa kocha. Lazima alipitia kwenye darasa la ukocha, maanake ana technique zote. Ameongelea Pathman sports technique, maana yake ni kwamba Anajua tactics zote zinazotakiwa katika mpira. Kwa hiyo ndicho ambacho wote watakideliver akiwa katika uwanja au akiwa katika training ground, kwamba mchezaji unatakiwa ufanye hivi, wewe kama midfield, wewe kama backline unatakiwa uchezeje. Kwa hiyo sioni kama utofauti utakuwa ni mkubwa, japokuwa ile experience ndio ambayo itakuwa inaleta tofauti mdogo.
Yes, huyu ni Jackson Ndalo anakuambia experience ndio ambayo itakuwa inaleta utofauti ule mdogo baina ya kocha ambaye amecheza mpira lakini kocha ambaye hajacheza mpira. Na ukitazama kizazi cha sasa hivi kina makocha wengi kweli kweli ambao wanachipukia ambao wameucheza mpira wa ushindani na sasa hivi wamegeukia kwenye ukocha. Ukizungumzia kizazi cha sasa hivi uweze acha kuwataja kina Vincent Kompany, Xabi Alonso, Mikel Arteta, yes, miongoni mwa kizazi ambacho kinakuja hawa Frank Lampard, wengine hawa walijaribu kina Wayne Rooney lakini waliona maji ni mazito. Yes, Mike Carrick ambaye tayari amekabidhiwa Manchester United. Kwa hiyo unaweza ukaona hichi ni kizazi ambacho kilicheza mpira wa ushindani na sasa hivi wameingia pia kwenye makocha ya na wanaonyesha pia ushindani. Unafikiri hii pia inaweza kuwa mbinu nzuri ambayo tunaweza tukaitumia pia Tanzania? Pia tumeona baadhi wako kina Shadrack Nsajigwa, Nizar Alfani ambao walicheza mpira wa ushindani lakini pia yeah, John Bocco ambaye ameingia naye sasa hivi, lakini pia sasa hivi amegeukia kwenye ukocha. Unafikiri sasa kama umecheza mpira wa ushindani ni jambo jema zaidi kuingia kwenye ukocha?
Kweli, kwa sababu ukiangalia Tanzania nitakutajia makocha wawili, ukimwongea Boniface Mkwasa, ukimwongea Selemani Matola, ni wachezaji ambao makocha ambao walishawahi kucheza na sio kucheza tu, kucheza soka la ushindani.
Mpira wa ushindani.
Ya Selemani Matola akiwa katika klabu ya Simba, lakini Boniface Mkwasa akipita katika Young Africans. Unaona namna gani ambavyo walikuwa wakicheza. Lakini sasa ni nini ambacho wao wanatakiwa kukileta wanapokuja katika timu? Ni namna ambavyo unaona kuna kitu tu kinakosekana. Nafikiri ni technicality ambazo zinazidiana, na ndio maana ameongelea kuhusu Florent Ibenge. Ni kocha ambaye hajasomea, hajacheza mpira lakini amesomea. Lakini ukiwaleta kuwalinganisha klasi na makocha wawili, Selemani Matola si makocha wabaya, lakini ukilinganisha Selemani Matola na Boniface Mkwasa ukaleta na Ibenge akiwa pembeni yao, unaona ni klasi ambazo zimetofautiana. Nini ambacho kinaleta tofauti? Ni technicality ambazo amezipata Ibenge na Selemani Matola. Kwa hiyo ni namna ambavyo yes, umeshatoka kuwa mchezaji unatamani kuwa kocha, ongeza. Na ndio maana John Bocco sasa hivi unaona japokuwa bado hajaanza kuonekana katika forums kubwa, lakini unaona nini ambacho anakifanya, anaenda kujipatia mafunzo ya ukocha. Na siku za mbeleni nategemea nitaona John Bocco ambaye alishawahi kuwa mchezaji lakini ni kocha ambaye atawika sana na kuongelewa nchini Tanzania.
Kwa kuhitimisha tu, Abdallah Athmani, makocha ambao wamefanikiwa, makocha ambao hawajacheza mpira lakini wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa, ni siri ipi ambayo waliweza kuifanya na kusababisha wao wakaweza kufanikiwa?
Yani siri kubwa ya mafanikio siku zote tunasema ipo kwa ajili ya, yani ili useme mtu amefanikiwa lazima tuone impact au yeye kaleta umeona. Kwa ukija ukazungumzia makocha ambao hawajacheza mpira lakini wana impact kubwa katika soka letu ulimwenguni, ukizungumzia Afrika, Asia na mabara mengine, lazima utarudi tu kwenye ile ile position yetu ya kwamba ili tuseme kwamba umenufaika na kitu fulani lazima tuone impact. Sasa ukiwazungumzia makocha kama Jose Mourinho, ukiangalia Chelsea UEFA zote mbili za nyuma iliyozichukua ilikuwa haina kikosi cha ushindani, lakini ilikuwa na makocha ambao wanaonyesha kweli sisi ni makocha, hawajasomea lakini wanaonyesha kwamba kwa mbinu tu, yani approach ya timu inavyokuja. Mfano mzuri ni ile mechi na nakumbuka ni mechi ya mwisho Chelsea anachukua ubingwa dhidi ya Man City.
Yes.
Umeona? Guardiola ni wa moto.
Sawa, huyo ni Abdallah Athmani anahitimisha hivyo kwamba ili tuseme kwamba kocha amefanikiwa na hajacheza mpira ni mbinu ambazo anakuwa anazitumia uwanjani. Alikuwepo hapa Jackson Ndalo pamoja na Abdallah Athmani kwenye meza ya uchambuzi. Tunahitimisha hivyo. Mimi ni Jordan Mgoli, nikutakie tu utazamaji mwema vipindi vingine ambavyo vinaendelea hapa hapa SauTV. Leo ninakuacha na swali. Je, kwa wewe unaamini kwamba ili uweze kuwa kocha bora ni lazima uwe umecheza mpira?